Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Nini? Ha? Baby. Vipi?
Nisikilize sawa. Wewe tangulia alafu mimi nakukuta ndani.
Mbona sikuelewi mpenzi wangu?
Amna, nakuja, tangulia, nakukuta ndani.
Shoga yangu, yani kama Mungu wao, nimekusubiri. Na ulivyonenepa ni matatizo yamekupenda hatari. Sasa sikiliza mpenzi wangu, mimi nimekuja na jambo hili. Yaani wewe tili, wewe una tabia mbaya sijawahi kuona. Yaani wewe ndio kuibiwa simu ukashinda kutupa taarifa wenzio. Tumebaki na roho juu juu na kule shuleni kumewaka moto. Yaani wewe umemblock hadi mwalimu mkuu na mwalimu mkuu amekasirika akasema aenda kukusilia kwa mkurugenzi. Mimi mwenyewe umeniblock, mlinzi umemblock. Lakini sasa ndo nimekuja huku ndani nimemwona mdogo wako anaelezea matatizo yako. Pole.
Dogo vipi, unioni au? Mbona hausalimii wakubwa?
Poa, vipi babu?
Nakujua vizuri. Tena nakujua vizuri tu, wewe ni mnafiki, tena ni mbea mchonganishi mkubwa wewe.
Kwa shoga yangu una matatizo gani? Mimi nimekuja kuangalia tu mara moja au nimekosea kuja kwako?
Unajizimisha data? Nakuuliza, unajizimisha data? Kwa hiyo umekuja hapa kutafuta umbea, eh? Kuja kuangalia hivi ni kweli au nilikuwa nahisi. Sasa kwa taarifa yako nikwambie sasa, ni kweli. Natembea na mtoto wa mkurugenzi, si umenielewa? Ili uyafikishe vizuri kwa hao wanafiki wenzako waliokutuma. Tena nipo kwenye penzi zito mtoto wa kike. Tena nimetulizana. Sawa? Sasa nenda kawaambie. Na hilo lishule lenu siji. Sawa? Na mtoto wa mkurugenzi kaniambia na mshahara nitalipwa. Mtoto wa kike nimeambiwa nitulizane ndani kama mwanamke. Mwanamke wa kweli lazima atulie ndani, asiende kazini. Sasa peleka huo mbea wako. Sasa ni hivi.
Sasa madam, mbona mimi sikuelewi? Mtoto wa mkurugenzi gani unayemzungumzia?
Umejiona ulivyo taira? Umejiona? Ni nani mara ya kwanza kabisa shuleni mtoto wa mkurugenzi anafika pale alikuwa anajisemesha semesha kwamba namtaka nimtege, sio nimfanyaje. Kwa hiyo umemshindwa kumtega, ameingia kwangu, unataka kuja kumfuata hapa nyumbani kwangu, si ndio maana yake? Eh? Naomba utoke. Nasema hivi, naomba utoke kwangu. Kwanza mwanamume wangu yuko hivi, hatakagi mwanamke anayevaa mavazi vazi yenu ya kutega tega wanaume hivi. Sawa? Anataka mwanamke ambaye anajistiri, aangalie yeye mwenyewe, sio kila mwanamume anakuangalia. Toka nyumbani kwangu.
Mbona mimi sikuelewi madam?
Nimesema toka nyumbani kwangu. Wewe, toka, toka, toka bwana wewe.
Dogo, acha dharau. Ninavyojua mimi kila mwenye dada lazima apate shemeji. Na mimi ndo mwamba naiendesha akili ya dada yako. Kwa nini unataka kukubaliana na hilo mdogo wangu?
Kwa shemeji upi yani? Ni wewe? Kitu ambacho ukijui wewe ushaachwa. Na dada yangu alichoniambia kasha kutoa kwenye fikra yake yote, haupo kabisa. Mimi naona tunajileta leta hapa. Na nikupe ushauri, wewe hapa ondoka.
Akija kukukuta hapo, kwa jinsi alivyo na hasira na wewe, atakupiga mawe mpaka ufie hapo. Na kingine nikwambie kitu tu ambacho kitakusaidia. Kwanza wewe tushakujua kabisa wewe sio mtu mzuri kwenye maisha yetu. Umekuja kutuharibia future yetu yote ya life yetu kwanza kwa sasa hivi. Na namshukuru sana dada kwa kufanya maamuzi ya kukuacha. Na kingine, ukiendelea kutufuatilia, sijui nitakufanya nini, maana kuna mpango na usuka kwa ajili yako.
Sasa kwani madam una matatizo gani?
Naomba uondoke.
Mimi sikuelewi.
Unielewi vipi sasa? Kitu gani ambacho uelewi wewe?
Yaani mimi nimekuja kukuambia habari za shule, sijui unaniambia kuniambia sijui bwana wako gani. Mimi mwenyewe na bwana wangu ananipenda vizuri.
Naomba utoke. Huyo bwana wako kivyako wewe, lakini najua kabisa nia iliyokuleta hapa naijua. Kwa taarifa yako, mwanamume wangu ananipenda tena karizika na mimi. Yaani ananipenda kuliko mama yake mzazi. Naomba utoke.
Au utakuwa umechanganyikiwa na matatizo.
Nasema hivi, naomba utoke.
Hamna.
Bwana toka bwana, nenda bwana, hamna nini bwana, toka hapa nyumbani kwangu.
Mimi madam mbona sasa sikuelewi? Unamzungumzia mtoto wa mkurugenzi gani na ni wa wapi?
Wewe naomba utoke. Naomba utoke, usijizimishe data. Aisee nitairudisha. Nitakurudisha relini. Naomba utoke. Nikuitie mwizi. Naona hatuelewani Kiswahili sasa. Una hamu ya kufa? Haya, naomba utoke. Kistaarabu tu.
Lakini kama nimekukosea naomba unisamehe.
Haya, poa, nimekusamea. Haya, ondoka.
Lakini tuongee kwanza.
Nimesema ondoka, unielewi au?
Unajisahau, unakosea. Unajisahau, unajisahau, unakosea. Ahu. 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 Ahu.
Sasa nimeamini na imani Kipesile atakuwa mbishi kama wewe, atakuwa mjanja kama wewe ulivyokuwa na kiburi hivi. Kazi yangu sasa itaenda sawa. He, mbona una mbwembwe kiasi hicho?
Yaani mama, nashangaa mimi mwenyewe. Yaani sasa hivi ndani ya mwili wangu naona kuna nguvu imekaa. Yaani hata kupana hapa kwa wepesi sana. Si umeniona nilivyokuja?
Nipe lamani
Mkuu, mbona unalaka? Hapa tumezungumzia habari tatu: njema, mbaya na njema zaidi. Je, mbona hujaniuliza kuhusu njema zaidi?
na kusikiliza.
Tunaweza kutoa mimba ya huyo mama kwa kafara na tukampa Kipesile nguvu zaidi ya mara tatu alizokuwa nazo mwanzo.
Ha? Mama, ni kweli? Unamaanisha hata ule mzee sasa hivi haniwezi?
Ndio hivyo, nimetoa kafara mimba ya yule dada ambayo alikula nyama yako ukiwa kwenye umbo la mbuzi, na nimekupatia nguvu mara mbili zaidi kupitia kile kichanga chake. Hivyo basi una nguvu na uwezo zaidi. Hakuna nguvu ya giza yoyote hapa duniani ambayo inaweza kukuzuru.
Mama, tunaenda kushinda sasa. Na kazi yangu ya kwanza itakuwa ni yule mzee. Na hakikisha nitamtesa kama watu ambavyo wanavyoteseka jehanamu. Alafu baada ya hapo taratibu namuua.
Baba. Baba.
Eh?
Mbona leo umelala siku nzima? Na sio kawaida yako, chakula tayari kule ndani. Baba, unajisikiaje kwani mbona umedhoofu hivyo?
Mwanangu, mimi naumwa. Tena naumwa sana.
Sijawahi kulala siku nzima. Mwili wangu unaisha nguvu sana. Nahisi maradhi yangu yananirudia, na kama si hivyo basi kuna jambo baya linaenda kunitokea.
Baba, ushaanza mambo yako. Kwa hiyo unashuku vitu ambavyo havipo. Kwa nini usiamini kama wewe unaumwa utakuwa tu sawa? Yaani sijui upoje baba, mara sijui kuna kitu kutokea, mara hivi. Amini tu unaumwa na utakuwa sawa babangu.
Hamna haja ya kubisha mwanangu, mimi ndio ninajua kuhusu hali yangu, najua kila kitu, na ndio maana nakwambia ninaumwa, na kama si hivyo kuna jambo baya linaenda kunitokea.
Na zawadi kwa ajili yako. Nataka nikuongezee nguvu kupitia huyu mbuzi, na utakuwa mweusi, hutaonekana kwa maadui zako kama ilivyo rangi yake. Lakini kikubwa zaidi, utakuwa msumbufu kama alivyo yeye. Nataka nikukabidhi kichwa hiki ukakitupe katikati ya bahari, na baada ya hapo utakuwa mchachu kama yalivyo maji ya bahari.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, nareta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara.
Sawa.
Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Dada, mbona umekuwa mtu wa kunikatia tamaa kila siku? Kabla hujatoka hapa tumekubaliana nini? Na uliniahidi nini? Wewe si ndio ulisema hutarudi naye tena huyu jamaa? Na utarudi kwenye imani yako kama zamani, utamcha Mwenyezi Mungu na utaenda kazini kufanya kazi zako. Hiki nini unachokifanya sasa hivi? Na mbona unachokifanya hapa siamini kabisa. Wewe ndio kufanya hichi kitu? Umeongea maneno mengi na nikafurahi. Umeniacha hapa mimi nikajua kweli huyu aliongea hiki, ameongea kutoka moyoni mwake. Na mbona umeongea na huyu jamaa? Dada, unanikatisha tamaa sana. Yaani sijui mimi nina mkosi gani kupewa dada usijielewa kama wewe. Simkufuru Mungu, inanibidi tu niongee. Yaani unashindwa kuelewa kwamba huyu mtu anakudanganya kweli? Funguka basi. Funguka uamini kwamba hiki ninachokiongea mimi kila siku ni cha kweli. Leo unakuja unalia, unakaa tena unasahau, unakuja unacheka. Na huyu mtu ambaye kila siku anakuuliza ni nini kinachokifanya? Kwanza huyu jamaa ana ubosi gani? Mtu kimcheki kabisa, ona kwanza alivyo, hadi mbavu zinahesabika. Natoka nimfahamu mimi. Namuona anavaa nguo hizo hizo na miyebuyebu hiyo hiyo anaivaa. Yebuyebu mpaka mwenyewe zinamshinda nguvu. Afya hana. We bado unamng'ang'ania.
Asante Mungu. Karibu sana Kipesile. Na ulikuwa wapi siku zote hizo? Maana babako mdogo alikuwa anakutafuta sana.
Kwani hapo unaona nimevaa nini?
Za shule?
Zinavaliaga wapi? Msibani.
Zinavaliwa shuleni.
Sasa unaniuliza nini? Na kwanza wewe ni nani?
Mimi naitwa Happy. Ni mamako mdogo. Naweza kukwambia kwamba nina karibu sana na babako mdogo. Karibu sana Kipesile. Nenda kabadilishe hizo nguo za shule, afu lete nikufulie. Kisha ukaoge na nimekuandalia chakula.
Wewe acha shobo. Alafu unaonekana uko spidi sana kuforce mahusiano na baba mdogo wangu. Punguza spidi. Maana mahusiano yako na baba mdogo wangu hayawezi kufika mbali. Kwa sababu siwezi kuruhusu.
Wewe huoni kabisa kama unahalalisha zina? Huyu mtu hajakuoa. Umetoka naye huko mpaka ndani, kitandani kwako. Kavua shati. Nusu uchi hiyo. Kinachofuata ni nini? Imani yako umeweka wapi? Na tumefundishwa nini? Tumefundishwa kwamba usikaribie zina. Na unatambua kabisa huyu mtu hajakuoa, kwa nini umekaa naye karibu hivi? Imani yako yote ile iko wapi? Wiki moja tu umesahau kila kitu dadangu. Na misingi yote ya dini yetu umesahau. Dada, nimetafakari na nimefikiria, nimeona bora niondoke. Na huko nakwenda nitajua mimi naenda wapi. Maana siwezi kukaa hapa na kuendelea kuona unafanya ushetani wako. Na unajua kabisa unachokifanya unakosea. Maana umesahau misingi yote ya dini. Na hakuna kitu usichokijua. Bora tu niondoke. Lakini kaa ukitambua huyu mtu sio mtu mzuri kwako. Na na imani maneno yangu yote niliyoongea utakuja kunikumbuka.
Yaani wewe umenitoa nyumbani kote huko na kunileta hapa kuniambia upumbavu. Eh? Kwanza nahisi labda sijakusikia vizuri. Umesemaje?
Ba mdogo, nadhani umenisikia vizuri tu. Ila unataka nirudie. Sasa narudia. Nasemaje? Mtoe mwanamke wako pale nyumbani, simtaki.
Nisikize Kipesile. Usinichanganye. Na wala usitake kunibadilishia mada. Kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia ni kwamba ulikuwa wapi muda wote wakati nakutafuta, na sio haya mambo mengine. Na nina uhakika shuleni haukuwepo. Hivyo basi, achana na huu upumbavu mwingine ambao unaniuliza na unijibu ulikuwa wapi muda wote wakati nakutafuta.
Utajua nilipokuwa baada ya kutia amri yangu.
Hivi unajikuta nani kwa mfano? Nakuuliza wewe unajikuta nani? Unaona kama vile nakuogopa au labda unaona kama unanimudu? Kukuchekea unaona kama unanimudu, si ndio? Kiasi kwamba umeweza kuniingia katika maamuzi yangu binafsi, maisha yangu mimi. Eh? Wewe unataka nisiwe na mwanamke niende wapi mimi? Niende wapi? Sasa nisikize kwa makini. Maamuzi yangu ni haya. Yule mwanamke nimempenda mimi na nimemleta mimi pale nyumbani, mwenye nyumba. Na nitampenda siku zote. Nitakuwa naye leo, kesho, kesho kutwa na hata milele. Kama hutaki basi tupishe.
Ba mdogo, sijakuita hapa ili tutemeane mate. Nimekuita hapa ili nikupe taarifa. Mfukuze yule dada. Na kama hutaki, jiandae kumzika siku sio nyingi.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu, Kipesile oh kipesile, naleta mabara, unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.